Kwamba tunahitaji ushirikiano kutoka kwa wadau, ndio kama hivyo. Kama wewe ni mwandishi wa habari, lakini hapo hapo ni mwananchi, tunahitaji ushirikiano kutoka kwenu nyinyi kama wananchi, lakini kama wanahabari. Kwa hiyo hii itatusaidia sana sisi kutekeleza nini? Kutekeleza majukumu yetu. Hatuwezi kufanya kazi kama TAKUKURU kwa kuji-isolate. Unaona? Sasa mnapopata taarifa hizi, wewe umebahatika umezipata, ndio maana tunasisitiza mtupe, Bwana Kunchonjo. Siku nyingine usisubiri kuja mpaka tuwaite kwenye press conference. Unapopata taarifa yoyote, kuna hiki kuna hiki, iwe ya ukweli iwe ya uongo, wewe ilete, sisi tutaifanyia kazi. Bila kupata ushirikiano kutoka kwa watu wengine, kutoka kwa wadau, TAKUKURU peke yetu hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kufanikiwa. Ndio maana kila siku tunawasihi sana wananchi, wananchi wa kawaida, wanahabari, viongozi wa taasisi mbalimbali, tushirikiane. Wewe ukisikia hiki niambie, yule akisikia hiki niambie, ndio tutasonga mbele. Hatuwezi kufanya kazi peke yetu bila kupata taarifa kutoka kwa watu wengine. Hii nchi ni ya kwetu sote. Miradi hii kama ni mradi wa afya, sisi ndio tutakaoenda kutibiwa pale, sisi ndio wanufaika. Ndio maana hata tunapoenda vijijini tunaongea na wananchi, na sasa hivi ninashukuru kwamba wananchi wameamka. Miradi inayotekelezwa kwenye maeneo yao wamekuwa wepesi sana kufanya nini? Kuleta taarifa. Wewe leta tu taarifa, hata kama sio sahihi, sisi tukienda kule tukaona sio sahihi, si basi.